Steve ni mtu ambaye ananiheshimu sana. Watu wasiokijua. Steve ni mtu ambaye ananiheshimu sana na ndio maana tumeweza kuwa marafiki na kubond. Ingekuwa mahusiano huwaga hayajifichi.
Ni kipi ambacho unaweza kumwambia ambacho hujawahi kumwambia kabisa Steve? Natamani leo umwambie.
Nampenda sana. Na nathamini sana utu wake, nathamini sana juhudi zake kwangu mimi.
Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Tumekutana na mmoja ya wanafamilia wa Steve Mweusi anaitwa Hajira Kidoti. Mimi ninavyomfahamu. Hajira, mambo?
Safi tu, habari.
Poa mzima.
Namshukuru Mungu.
Mashallah, unazidi kupendeza.
Asante.
Mtoto jicho jicho.
Asante.
Hivi kuna muda ushawahi kukaa ukajuta kuwa unaitwa Hajira Kidoti?
Hapana, sijawahi kujuta.
Wewe unapenda kuitwa Kidoti?
Yeah, kwa sababu ni jina ambalo mwenyewe nilopenda kuliita kutokana na hichi kialama changu cha hapa hivi. Nikaamua hata nisitumie muda mrefu kuanza kutafuta jina. Hili hili tu.
Yaani kwa kusumbuka kabisa kwa kutumia Kidoti tu.
Yaani nimeongeza tu Kidoti sababu Hajira ndo jina langu halisi, nikaongeza tu Kidoti. Yaani nini niumie kichwa jamani?
Kwa kuumiza kichwa kabisa.
Sijaumiza hata kichwa.
Umekaa na Steve kwa muda mrefu. Steve ni mmoja watu ambao umefanya naye kazi. Sisi tumekuona kwa Steve. Unaweza kuniambia Steve ni mtu aina gani?
Steve ni mtu ambaye ni mcheshi. Yaani watu wanavyomuona vile kwenye movies, kazi zake ndo yuko vile vile kikawaida. Anajichetua, akili zake ni fupi vile vile wanavyomuona, lakini kwa upande mwingine ni mtu ambaye yuko very serious. Alafu anaipenda kazi yake. Alafu pia Steve ni mtu ambaye anakwaza. Hey, Steve ni mtu ambaye anajua kukwaza na kukwaza na kukwaza kila. Mimi ni mtu ambaye ni bosi wangu alafu ni rafiki yangu kinoma, lakini Steve ni mtu ambaye alikuwa ananikwaza, akinikwaza mpaka nalia. Akinikwaza mpaka nalia, yani nilikuwa nalia. Lakini pia anajua kujishusha. Ninachompenda ni kwamba anajua kujishusha. Mtu yote akimkosea anajua kabisa hapa nimemkosea. Anajishusha na mnakuwa tu poa. Yeah.
Kuna watu wanakuwa na kuweka Hajira, wanasema una ukaribu sana na Steve, ambao watu wanakuwa wanachukulia kama labda upo kwenye mahusiano na Steve. Hii hujawahi kukutana nayo?
Nakutana nayo sana. Watu wanaaminigi hivyo, watu wengi sana wanaaminigi labda mimi niko na Steve. Yeah.
Hajira, uko kwenye mahusiano?
Mimi ndio
Mpenzi wako hajawahi kukuuliza hicho kitu?
kuwa
Wewe ukaribu wako na Steve kama unazidi sana.
anafahamu kwamba hatuna mahusiano. Alafu Steve ni mtu ambaye ananiheshimu sana. Watu wasiokijua. Steve ni mtu ambaye ananiheshimu sana na ndio maana tumeweza kuwa marafiki na kubond. Ingekuwa mahusiano huwaga hayajifichi, ni watu wangeona tu. Na si wanawake huwaga penzi likinoga huwaga hatuwezi kuvumilia, ni tutaposti. Yaani tupogo hivyo. Kwa hiyo Steve hajawahi kuwa na mahusiano na mimi. Ila ni mtu ambaye ukitaja tatu bora wafanyakazi wake ambao anawakubali na atawaongelea siku zote, mimi nipo katika hiyo list ya tatu bora. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananikubali, ni mtu ambaye ananiamini na ni mtu ambaye ananitafuta kiushauri. Sometimes hata kazi utasikia, Hajira, nimetunga content iko hivi hivi na hivi. Unaonaje tuongeze? Yaani ni mtu ambaye anaamini sana kwenye kichwa changu. Kwa hiyo ndio maana tumetokea kubond. Na mabosi wengi wanajuaga ni watu gani wa kuwa nao karibu, watu gani wa kuwapa distance, watu ambao pia wanakuwa na faida nao wanawakumbatia. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mimi ni miongoni mwa watu ambao bosi wangu pia nina faida naye. Ndio maana tumebond, lakini hatujawahi kuwa na mahusiano.
Hajira, mpenzi wako pia ni msanii?
Sisemi.
Na nataka tujue ni msanii ama sio msanii.
Mimi sisemi.
Kwa nini usituambie? Sasa nataka tujue.
Mimi siku ambayo nitakayoweka wazi ndio watu watajua kila kitu. Ila kwa sasa hivi sisemi.
Hivi ni ugumu sana Hajira kudate na msanii mwenzako mkiwa kazini?
Hamna, unajua alafu mahusiano hayapangwagi. Mimi naamini hicho kitu. Unajua kuna vitu ambavyo binadamu waga unasema mimi siwezi kuwa na mtu wa mahusiano wa namna hii. Lakini nimeamini kwamba watu waga wanatofautiana. Unaweza ukapanga hili alafu ukajikuta umefall in love na mtu ambaye anafanya kitu kile ambacho wewe ulisema mimi hawezi, yani siwezi kuwa na mtu wa namna hii. Kwa mahusiano mimi naaminigi inatokea tu, moyo tu inatokea tu, muda sahihi, mtu sahihi unapomuona, haijalishi ni mahali gani, watu huwa wanabadilishana. Ukimuona mtu bwana, mbona kama huyu naona ana ile status ambayo naona anaweza kuwa na mimi kwenye mahusiano, lakini kazi yake au nini siipendi, nambadilisha.
Kwa mimi naamini kwamba mahusiano ni moyo tu. Yes.
Watu wanauliza ni kwa nini Hajira Ogo anapenda sana kufanya kazi na Steve, ufanye kazi na watu wengine? Ni kuwa ni wewe tu Steve anakupa limit za kutokufanya kazi na watu wengine, ama mtu akitaka kufanya kazi na wewe inakuwa vipi?
Hapana, mimi nafanya mbona kazi na watu wengine, alafu na mimi pia nina channel yangu. Kwa watu kama ambao wananifuatilia sana wanaona kabisa mimi kazi na Steve sasa hivi zimepungua kuliko hapo awali. Awali nilikuwa nafanya kazi kabisa na yeye ndo bosi wangu, lakini ikafikia wakati nikamwambia bosi, na mimi nahitaji kujitegemea sometimes, kwa sababu na mimi na idea zangu ambazo naona hizi nitazishoot nikiwa na account yangu. Kwenye account yako ni comedy, lakini hii ni series ambazo mimi naweza kuandika, naweza kutunga. Anyway, kwa hiyo na account zangu mimi na yes, ziko mbili ambazo nafanya tofauti, na pia nishafanya kazi na watu wengine tofauti. Kwa ni hivyo, mtu anani DM, tunaongea tu, tunakubaliana, nafanya kazi. Yes.
Baba Joani tumezungumza naye akasema baadhi ya changamoto anazozipitia kwa wasanii ni nyinyi wasanii wa kike. Mnaitwa kwenye kazi, mkishaanza kufanya kazi alafu zeni baada ya hapo huwa mnaacha kazi katikati naondoka. Pia tuliona kwa Salamasha ambaye anafanya kazi na Clamvevo pia ilitokea. Hivi ndio hiki kinaweza kawa ni sehemu ambayo kupunguza kutokufanya kazi na Steve.
Ah, hapana. Mimi nikiacha kufanya kazi kwa Steve sidhani kama kuna mtu mwingine naweza kufanya naye kazi. Yule ni mtu ambaye nimeanza kufanya naye kazi. Mimi kwanza ni mtu ambaye nilikuwa siamini katika sanaa, ila sanaa ilikuja kutokea tu kutokana na maisha mpaka nikaamua, mpaka ukakiona kipaji sasa, bwana, hebu niachane na hizi kazi za watu za maofisini nianze na kipaji. Ni mtu ambaye alinipokea awali, nikafanya naye kazi mpaka hapo nilipofikia watu wamenitambua kupitia yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye eti nikisema nitoke kwake sijui nitaenda kufanya kazi kwa nani. Ndio maana nipo nafanya kazi kwake na nikaja nikatoka, lakini nikawa nafanya kazi ya kwangu mimi, sio kazi ya mtu. Kwa hiyo alafu na kuhusu wasanii wa kike inategemea. Sisi wasanii wa kike kuna namna unatakiwa uishi na sisi. Watu wa kike tupogo, actually wanawake tupogo kama watoto, akili zetu sisi ni za kitoto. Namna unavyotu treat ndo namna ambavyo tutastay au tutaondoka. Haswa tukisema labda swala la mahusiano, sometimes sisi ndo maana mara nyingi napendelea kama mpo kwenye kazi hii, mkiwa kwenye mahusiano, bora mahusiano ya mfanyakazi kwa mfanyakazi kuliko bosi na mfanyakazi. Ni lazima wachaguane sana mpaka waweze kudumu. Sisi wanawake tuna tabia ile kuona kawaida. Mimi niko na mahusiano na wewe, unaniona mbele za watu unanifokea. Kwanza siwezi kuvumilia. Hata tukisema tufanye siri, mimi itafikia tu wakati watu watanijua. Kwa kuna vitu kama hivyo, huenda kuna mambo ya mahusiano yakawa yameingia kwa msichana wa kike, au anyway kujipata, au namna ya kutritiwa, wanavyotritiana. I don't know, mimi sijui, na kweli nilisikia lakini sijuagi chanzo na wala sikuweza kuuliza wala sijajua. Kwa
Hujawahi kukutana na mtu akakufuata labda kwenye DM na nini akwambia acha kuigiza, mimi nitakupa kila kitu ukae utulie?
wapo
Waisha kutokea kwako?
wanasema wengi sana kwamba
Ni hatua ipi unafanya ukikutana na vitu kama hivyo?
nafanyaje, sina tulia tu, nasoma natulia tu. Yaani natulia tu.
Kwa DM za namna hiyo ni nyingi sana.
Ziko nyingi sana kwa sababu mimi appearance yangu ya sanaa ni ya kitofauti. Watu wanamna wewe unahangaika nini? Wewe mbona umekaa ni wife material kabisa? Acha kuhangaika na huko mambo ya dunia. Wewe unatakiwa ukae ndani, ufanyaje, sijui nikuhudumie, usihangaike. Maneno hayo nakutana nayo sana.
Watu wanakuwa wanaipenda bondi ya Steve na Ndaro, na sasa hivi tunaona kama kidogo ameipunguza kutokufanya kazi, sio kama zamani. Unahisi Steve na Ndaro wana kama bondi yao inaendana sana, akitoka mmoja kama mmoja anapunguza nguvu?
Yeah, ni kweli. Wale wanaendana sana alafu ni marafiki kinoma. Kiasi ya kwamba mtu mmoja asipokuwepo mwingine hajisikii vizuri. Yeah, wako hivyo, wanategemeana sana. Kwa sababu kila mtu ni comedian na kila mtu ana namna ya ufanyaji wake wa kazi. Kwa hiyo wanashirikiana kiakili, wanatoa kitu poa hata watu wanaona. Yeah. Kwa wakiwa pamoja wanapendeza zaidi.
Wewe umesema Steve amekupa nafasi ya kuanza kufanya kazi zako binafsi, lakini kuna mtu alisha kufanyaga interview anaitwa Mbwera na kusema kuwa ni Steve hapendi kumpa mtu nafasi msanii wake afanye kazi zake binafsi. Hii kitu na ukweli?
Steve Steve naweza nikasema au naweza nikasema mabosi wengi huwaga hawapendi Watu wao waondoke, yani waende wakapate mtu mwingine au wakafanye kwa kazi kwa mtu mwingine, wanaona kama ni watachukuliwa au watatoweka. Yes, Steve yuko, yes, ana hiyo kitu, sikatai, siwezi nikasema namtetea sana. Hapendagi, mara nyingi hapendagi, na hata akikuruhusu anakuruhusu, lakini yani kishingo upande unaona kabisa bosi wangu, yani anaona kama au utaondoka kwa sababu mimi nakutegemea.
Kishingo upande.
Akili za watu nazijua, hasa hawa watoto wa kike, Mungu wangu, hao wakirubuniwa kidogo si wanaweza acha afu kazi yenyewe labda iko njiani au vipi. Kwa hiyo kitu bosi wangu anayo. Yeah.
Leo ni siku ya Steve, leo ni happy birthday yake. Ni kipi ambacho unaweza kumwambia ambacho hujawahi kumwambia kabisa Steve? Natamani leo umwambie.
Nampenda sana na nathamini sana utu wake, nathamini sana juhudi zake kwangu mimi, na naweza kusema nimefika hapa kwa nguvu kubwa za kwake, kwa sababu yeye ndo aliniaminisha mimi kwenye sanaa and watu wamenijua mimi kupitia yeye, na mpaka sasa naitwa Hajra Kidoti, na mpaka sasa nafanya baadhi ya interviews, mpaka sasa nitapita sehemu najulikana, hiyo ni kwa ajili yake. Pamoja na kwamba na mimi nilitia juhudi, niliaminiwa na mimi nikaaminika, ndio maana nimefika hapa nilipo, kwa sababu wapo wengine wanapewa nafasi lakini kufika ni ngumu. Kwa hiyo naweza kusema nampenda sana na namuombea sana kwa Mungu. Yeye hajui, lakini nikiangaliaga sometimes baadhi ya mafanikio yangu namkumbuka and nasema yani Mungu ambariki, na huaga namuongelea sana mazuri nikiwa na watu wageni ambao wamfahamu. Yeah.
Mimi nakushukuru sana kwa time yako.
Nashukuru sana, karibu.
Asante.